Nilijitahidi kuangaza macho lakini wapi.
Nawaza vipi nijikwamue na omkwetu kuko fiti bado kipi nifanye nisikwame, wala ugeto na unga kidogo kwa ili life mpaka utusue.
Waraiza! Raiza! Huyu hana lolote, kavurugwa na kakake kuondoka, na sijui kama atakula leo, maana leo amenichachia. Huyu kavurugwa na kakake. Ngoja nikamtafute, sijui yuko wapi. Kavurugwa au nani, nikamtafute siku kina Lucy, sijui wapi. Kwanza niingie ndani kidogo. Na kwa kavurugwa, hata kufagia hajafagia, nikachanganyikiwa.
Yaani hapa nitakimbia mpaka nimkute kaka. Siwezi kukubali yaani aondoke, mimi aniache huko hapa. Siwezi kukubali kakaangu aondoke, yaani aondoke mjini, mimi nibaki hapa hapa, siwezi kukubali.
Kwame wala ugeto na unga kidogo kwa ili life mpaka utusue, na kuna muda tatumika na bado.
Yule mbona kama kaka vile sijui. Bora nimemuona. Mimi siwezi kukubali kakaangu aondoke, mimi nikabaki hapa.
Vipi wewe? Vipi? Simama. Vipi? Nini? Wewe si nimekuacha nyumbani? Jamani. Dada, mbona hivyo? Alafu mbona onekana ulikuwa mbio?
Ndio, nilikuwa nakimbia, sikuwa nakukimbilia wewe hapa.
Nisikilize dadangu. Yaani unajua unanichanganya. Nimekuacha nyumbani. Alafu sasa hivi unatokea mbele yangu. Yaani umepita, yani umepita pitaje? Mbona humu sijakuona na njia ipo moja tu. Ina maana umevuka maji?
Ndio, nimevuka mto.
Kwani kuna shida gani dada?
Mimi siwezi kukaa nyumbani bila ya wewe.
Nisikilize dadangu. Hivi nyumba ile tunayoishi pale nyumbani unaiona?
Ndio, ndio.
Ah, inafanana na ile nyumba ya majirani pale.
Hazifanani.
Yule kijana pale jirani kwetu alienda mjini akatafuta maisha, Mungu akambariki akampa, ndio amemjengea mama yake nyumba. Na mimi naenda mjini, wenda Mungu atanipa siku moja, nitarudi nitajenga nyumba na wenda kufanya utakuwa na maisha yenye afadhali. Yale maisha kila siku tunakula mboga majani mpaka meno yanageuka rangi. Unaona ni maisha mazuri kweli?
Oh. Mimi sitaki. Kama tunaenda mimi kutafuta maisha twende wote. Mimi sibaki pale ukiwa huko.
Yaani mimi niende na wewe mjini?
Ndio.
Sasa sikiliza dadangu. Kule mjini mimi naenda sina pa kufikia, sina ndugu, rafiki wala jamaa yeyote ninayemjua. Mimi ni mwanaume, hata kulala nitalala popote, lakini wewe ni mwanamke. Nisikilize dadangu, kama nitafanikiwa nitakuja kukuchukua, sawa?
Unapolala wewe na mimi nalala hapo hapo.
Basi fanya kitu kimoja, basi twende nyumbani.
Hapo sawa.
Ah, twende.
Nawaza vipi nijikwamue na omkwetu kuko fiti bado kipi nifanye nisikwame, wala ugeto na unga kidogo kwa ili life mpaka utusue, na kuna muda tatumika na bado na wanaambiwa nitazame, maana mi ndo mwenye elimu kidogo, ajabu kaza wazi pate ta wenye vyeti, asa vipi ntatoboa na tauni nipo miaka 10 ta haileti kitantoa.
Waraiza! Raiza! Huyu hana lolote, kavurugwa na kakake kuondoka, Na sijui kama atakula leo, maana leo amenichachia. Huyu kavurugwa na kakake. Ngoja nikamtafute.